Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelazwa hospitalini kutokana na maambukizi ya tumbo yanayosadikiwa kusababishwa na kula chakula kilichokuwa kimeharibika. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu zimesema kuwa Netanyahu alilazwa kwa tahadhari baada ya kuonesha dalili za maumivu ya tumbo na kuumwa kwa kiwango kikubwa. Vipimo vya awali vilionyesha kuwa alikuwa na maambukizi ya ndani ya utumbo. Madaktari wake wamethibitisha kuwa hali yake inaendelea vizuri huku akipokea matibabu ya antibiotiki na uangalizi wa karibu katika hospitali moja mjini Jerusalem. Hali ya waziri mkuu ni tulivu na anapokea huduma bora za afya. Tunatarajia atarejea katika majukumu yake rasmi mara baada ya afya yake kuimarika, ilisomeka sehemu ya taarifa hiyo. Hadi sasa haijafahamika ni aina gani ya chakula alichokula kilichosababisha hali hiyo, lakini uchunguzi wa kina umeanzishwa kubaini chanzo halisi cha maambukizi hayo. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 amekuwa akihudumu kwa muda mrefu kama kiongozi wa Israel, na tukio hili limezua wasiwasi miongoni mwa wafuasi wake na wanasiasa wa ndani na nje ya nchi. Idara ya afya serikali imetakiwa pia kufanya uchunguzi katika maeneo ambayo waziri mkuu alikuwa amehudhuria siku za hivi karibuni ili kuhakikisha usalama wa chakula kwa viongozi wa kitaifa. Taarifa zaidi kuhusu maendeleo ya afya ya Netanyahu zinatarajiwa kutolewa hivi karibuni. Endelea kufuatilia Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Na mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura.